Tumalizie mlango wa mwisho. Kuna babu alhibati wal atiyati wal wasiya. Naam.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله: باب الهبة والعطية والوصية، وهي من عقود التبرعات. فالهبة التبرع بالمال في حال الحياة والصحة، والعطية التبرع به في مرض موته المخوف، والوصية التبرع به بعد الوفاة. فالجميع داخل في الإحسان والبر. فالهبة من رأس المال، والعطية والوصية من الثلث فأقل لغير وارث، فإن زاد عن الثلث أو كان لوارث توقف على إجازة الورثة الراشدين.
Tawaqqafa ala kuna tuqaf خلاص sawa pia.
عندي توقف. وكلها يجب فيها العدل بين أولاده، لحديث اتقوا الله واعدلوا بين أولادكم، متفق عليه. وبعد تقبيض الهبة وقبولها لا يحل الرجوع فيها، لحديث العائد في هبته كالكلب يقيء ثم يعود في قيئه، متفق عليه. وفي الحديث الآخر: لا يحل لرجل مسلم أن يعطي العطية ثم يرجع فيها إلا الوالد فيما يعطي ولده، رواه أهل السنن. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يقبل الهدية ويثيب عليها. وللأب أن يتملك من مال ولده ما شاء ما لم يضره، أو يعطيه لولد آخر، أو يكن بمرض موت أحدهما، لحديث أنت ومالك لأبيك. وعن ابن عمر مرفوعا: ما حق امرئ مسلم له شيء يريد أن يوصي فيه يبيت ليلتين إلا وصيته مكتوبة عنده، متفق عليه. وفي الحديث: إن الله قد أعطى كل ذي حق حقه فلا وصية لوارث، رواه أهل السنن. وفي لفظ: إلا أن يشاء الورثة. وينبغي لمن ليس عنده شيء يحصل منه إغناء ورثته ألا يوصي، بل يدع التركة كلها لورثته، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنك إن تذر ورثتك أغنياء خير من أن تذرهم عالة يتكففون الناس، متفق عليه. والخير مطلوب في جميع الأحوال.
Naam. Almuallif rahimahullah ta'ala ametuwekea mlango wa hiba na atiya na wasia. Akasema wa hiya min uqudi tabarruat, na hizo zilizotajwa hiba, yani kutoa zawadi, kutoa tunu kumpa mtu, ukamtunuku mtu kitu au kuhusia. Hii ni katika mikataba ya kujitolea au ni katika vifungo vya kujitolea, ni katika vitu ambavyo mtu huvifanya kwa kujitolea yeye mwenyewe nafsi yake. Falhibatu at-tabarru'u bil mali, hiba ni kujitolea mali, fi hali alhayati wasiha, katika hali ya uhai na afya. Pale unapotoa mali yako ukiwa wewe ni mzima wa afya, uko hai katika uhai wako, tena na mzima wa afya, ukatoa mathalan, naitoa ardhi hii kwa ajili ya msikiti, au mimi nimekupa wewe ardhi hii, ukampa rafiki yako, ukampa ndugu yako, hali yako wewe uko hai na hali yako iko nzuri tu, si mgonjwa. Ukitoa katika kipindi hicho, naambiwa hii ni hiba. Wal atiya, na atiya, atiya anasema at-tabarru'u bihi ni kujitolea hiyo mali, bihi inarudi katika almali, fi maradhi mautihi almakhuf, katika maradhi ya mauti yake yenye kuogopewa. Yani mtu katika hali ya kwamba anaogopewa kwa maradhi haya hatapona, atakufa. Yeye mwenyewe kajitazama, akajiangalia, akaona mimi ninavyoumwa hivi kuna asilimia kubwa ya kwamba sitapona. Kwa hiyo katika wakati ule akaanza kugawa mali, si kwamba nikifa baada ya kufa kwangu ndio kadha, la, akaamua tu kutoa, akajihisi hali yake si nzuri, akaona atoe tu.
Akatoa ardhi au akatoa nyumba au akatoa mali, pesa, akatoa chochote kile kwamba hivi ni kwa ajili ya khair, akampa ndugu yake, akampa jamaa, marafiki na wengineo, inakuwa hii inaitwa atiya. Akiwa katika hali gani? Katika hali ya maradhi. Akamwandikia mtu kitu fulani kile chako wakati bado hajafa, lakini yuko katika maradhi hayo, na yule mtu akamiliki wakati mwenyewe yule yuko hai. Si kwa maana kwamba atamiliki baada ya kufa, la, yuko hai, akaamua kutoa, lakini ni mgonjwa, maradhi yanayoogopewa kwamba atakufa. Akifanya hivyo, hicho alichokifanya kinaitwa al-atiya. Akiwa ni mzima wa afya inaitwa hiba. Walwasiya, na wasia, atabarru bihi ni kujitolea hiyo mali baada alwafati, baada ya kufa. Si kwamba baada ya shakufa ndio akajitolea, la, anasema mimi nikifa, akaweka sharti hilo, mimi nikifa kitu fulani ni cha fulani, mimi nikifa kitu fulani, ardhi fulani au mahali fulani, basi akajitolea hivyo. Naambiwa ule ni wasia. Wasia ni mali inayotolewa baada ya, yani mtu anatoa mali kwamba itumike mali ile baada ya kufa kwake. Nadhani pameeleweka hapo. Faljamiu, hayo yote dakhilun fil ihsani wal birri, ni yenye kuingia katika ihsani na kutenda wema. Hiba, atiya na wasia, vyote hivyo ni katika ihsani na ni katika wema, kwa sababu unaifanyia ihsani nafsi yako utapata thawabu, na utamfanyia ihsani mtu mwingine utakuwa umemsaidia kwa kummilikisha mali hiyo. Kwa yote hayo yanaingia katika amali za kutenda wema. Falhiba min ra'sil mali, na hiba inakuwa ni kutoka kwenye rasilimali, ile rasilimali Mtu wewe ni mzima, una nguvu zako, ukaamua mali yako yote, mimi mali yangu yote hii naitoa lillah, au nusu ya mali yangu nimeitoa lillah, ukaigawa kwa ajili ya Allah, ukawapa watu fulani, ukaigawa. Maadamu wewe hapo ulipo sasa hivi ni mzima wa afya, unaweza ukatoa mali yako yote, viwanja ulivyonavyo, nyumba zako zote ukatoa, chukueni, mimi sitaki, nitatafuta nyingine. Inaruhusiwa, sharti wewe ni mzima wa afya, huna shida yoyote. Waweza kwamba jua na mimi bado kijana na miaka 30 sasa natafuta kisa, umepata mali ukaona mimi na miaka 30 bado nina nafasi ya kuishi, natafuta vingine, ukatoa vyote, ukaandikisha hii ya msikiti, hii ya fulani, hii ya fulani, yote ukatoa. Mi rasi mali inafaa, ukatoa mali yako yote kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo lilinsani an yahba malahu kullahu wa huwa hai, inajuzu kwa mtu kuitoa zawadi mali yake yote kwa ajili ya Allah, na hali yako iko hai tena mwenye afya. Usisubiri kwa kwenye kitanda utaka kufa, waona sasa nitarithiwa, ndio anza kukimbiza mali, watorosha mali wawapa watu wengine kwa sababu ya uhasidi tu, au kwa sababu ya mizozo ile kwenye familia, hutaki mtu fulani arithi. La, wewe mwenyewe mzima uko hauna matatizo, atoa, umeruhusiwa. Lakini wal atiyatu wal wasiya min athuluthi, atiya na wasiya yatokana na thuluth, fa aqal, na uchache wa thuluth, lighairi warithi, kumpa asiyerithi. Pale unapokuwa uko kwenye kitanda cha mauti, kwa maana kwamba waumwa wewe, sheria inakuruhusu utoe, lakini isizidi theluthi ya mali yako, na huyo unayempa asiwe ni katika wanaokurithi. Sio mimi bwana, pengine labda una nyumba tatu ambazo zinalingana kwa thamani, ukasema nyumba ile moja mimi nampa mke wangu fulani, haitafaa kwa sababu huyo anakurithi. Au ile nyumba mimi nampa mtoto wangu fulani kwa sababu yule ni mdogo, kwa sababu kadha, mimi nampa yeye, maadamu anakurithi hatapewa. Tena wazungumza maneno haya uko katika kitanda cha mauti, waumwa wewe pale, hapana, kwa sababu yule anakurithi kwanza. Lakini kama ni mtu kando ambaye hakurithi, mjomba wako, nani wako, ambao wale hawaingii kwenye mirathi, ukasema bwana, nyumba ile apewe mtu fulani, tutaangalia, je, Imezidi theluthi ya mali? Jawabu likiwa hapana, basi itafaa kupewa. Jawabu likiwa ndio, haitafaa. Mfahamu? Kwa hiyo itakiwa kuanzia theluthi ya mali na kurudi chini, ili usije ukawanyima watu mirathi. Umeelewana? Kwa hiyo nasema wal atiyatu wal wasiyatu min athuluthi fa aqall, ni kutoka kwenye thuluthi fa aqall, na uchache na chini ya thuluthi, li ghairi warithi, kwa asiye kuwa mwenye kurithi. Huyo mali kuwa apewe asiyekuwa mwenye kurithi. Imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba la wasiyata liwarithin, hapana wasia unaozingatiwa kwa mtu mwenye kurithi, kumpa mwenye kurithi. Fama zada ani thuluth, kilichozidi zaidi ya thuluth. Fama zada ani thuluth, kilichozidi ala thuluth, juu ya thuluth, au kana liwarithin, au ikawa amepewa mwenye kurithi, tuwqifa ala ijazati alwarathati almurshidin, itasangazwa, itasimamishwa mali hiyo juu ya kupitisha warithi walio waongofu, wenye matumizi mazuri. Itakapozidi hiyo mali zaidi ya thuluth, au wasia akapewa mtu mwenye kurithi, basi jambo hilo litazuiwa, litawekwa kwenye kupitisha wale wenye kurithi ambao wanaweza kutumia mali vizuri. Kwa hiyo mfano sasa, kama ndiye baba ameamua kumpa rafiki yake mali lakini imezidi thuluth, warithi wamepewa mamlaka sasa, tutazame, je, tupitishe wasia huu au hapana? Tumeelewana? Warithi ambao wanajitambua, wanaweza kufanya matumizi ya mali, wale watatazama, je, tupitishe wasia wa baba yetu kwamba apewe hivyo hivyo au hapana? Wakisema hapana, mmoja katika wao wasema hapana, mimi sikubaliani na hili, basi haitakuwa, hatapewa. Wakikubaliana wote, kweli apewe tu, basi atapewa. Kwa hiyo jambo limewekwa katika mamlaka yao. Au baba ametoa wasia mali apewe mtu anayerithi, basi wale warithi wengine wana mamlaka baina ya kupitisha wasia ule au kuuzuia. Hapana, kwa nini fulani azidishiwe? Kwa nini baba asema apewe fulani na yeye pia ni mtoto kama sisi, au na yeye ni mrithi? Kwa hiyo hapana. Wakizuia basi, hata kama zimeshaandikwa hati, zimeandikwa, transfer ishafanyika ya ardhi ya mali ile kwamba imekwenda kwa fulani, hakuna kupitishwa wasia huo, itafutwa mbele ya kadhi, atafuta katika mahakama ya Kiislamu, utafutwa wasia ule ulikuwa ni batila. Tumefahamu? Wakisema basi tupitishe, basi itakuwa imepita. Tumeelewana? Kwa hiyo jambo hili limewekwa kwenye mamlaka ya warithi wale ambao ni murshidun, ambao wana matumizi mazuri katika mali. Haya, wa kulluha yajibu fiha al'adlu baina auladi, na vyote hivyo katika hiba, atiya na wasia, kutapasa katika hilo uadilifu baina ya watoto wake. Atakiwa afanye uadilifu mtu kwa watoto wake, usimpe mtoto mmoja ukamnyima mwingine. Fanya uadilifu katika kutoa. Lihadithi, kwa sababu ya hadithi inayosema ittaqullaha, muogopeni Allah, wa'adilu baina auladikum, na fanyeni uadilifu baina ya watoto wenu. Kwa nini wampa huyu fulani peke yake, wengine unajua mimi bwana nyumba yangu fulani mpeni mtu, apewe mtu fulani? Kwa nini apewe huyu na watoto wako hao wote ni watoto wako? Kwa nini wawapa baadhi watoto wako na baadhi nyingine wawanyima? Kwa nini? Yule hana adabu. Unajenga uadui baina ya watoto wako, unakosa uadilifu baina ya watoto wako, na ni jambo la haramu lisilofaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi hii ina kisa. Bashir ibn Saadi al-Ansari alimpa mtoto wake Nu'man, alimpa mtumwa kwamba huyu wako. Wote masahaba hawa. Bashir ibn Nu'man alimpa mtoto wake Nu'man, Nu'man bin Bashir sahaba yule alipokea hadithi innal halala bayyinun, baba yake alimpa mtumwa akamwambia Nu'man, mtumwa huyu chukua. Mama yake Nu'man bin Bashir akamtaka mumewe aende akamfanye shahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama umempa huyu Basi nenda kamshuhudishe Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wewe umempa Nu'man kitu hiki. Yule bwana akakubali wasia ule, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, nataka uwe shahidi kwamba mimi kitu fulani nimempa huyu Nu'man. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, akulla waladika nahaltahu mithla hadha, je, watoto wako wote umewapa mfano ulivyompa huyu? Akasema la, hapana. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faarji'uhu, mrejeshe, hakuna hapa, maadamu ukuwapa wote basi rudisha. Katika lafzi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza, afa'alta hadha biwaladika kullihim, je, ulilifanya hili kwa watoto wako wote? Qala la. Qala ittaqullaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, muogopeni Allah, wa'dilu baina auladikum, nafanyeni uadilifu baina ya watoto wenu. Asema baba yake akarejesha, hakumpa tena. Katika riwaya nyingine, fa ashhid hadha ala ghairi, mfanye shahidi juu ya hili mtu mwingine asiyekuwa mimi. Katika riwaya nyingine imekuja, ayasurruka an yakunu laka fil birri sawaa, je, inakufurahisha wewe kuwa hawa wote katika kutenda wema wao ni sawa sawa? Je, wapenda kuheshimiwa na kutendewa wema na watoto wako wote? Akasema naam, bala. Kwa nini ya Rasulullah napenda hivyo? Qala fala idhan, basi hapana. Maadamu wewe wapenda kufanywa wema na watoto wako wote, basi fanya uadilifu baina yao, ila itakapokuwa kuna mumayizati fulani kwa watoto ukampa kwa sababu hiyo. Kwa mfano, mtoto wako mmoja anashirikiana na wewe bega kwa bega katika kuisimamia familia, kuendesha mambo na hivi, mwashirikiana, mwenda huku mwarudi huku, ukaona huyu kutokana na maslahi yaliyokuweko, huyu nimpe kitu hiki kwa hii kazi anayofanya, au huyu ana bidii kwenye kusoma, huyu uje nimsaidie katika jambo lake la kusoma, huyu mwingine afanya shughuli zake. Kwa hiyo ukawa umsaidie kwenye lile jambo la kheri analolifanya au jambo zuri analolifanya, hapana vibaya. Haina maana kwamba huyu anakwenda skuli ukamnunulia madaftari, kalamu, na yule pia mnunulie madaftari na kalamu. La, atapeleka wapi sasa? Naye hasomi. Kwa hiyo yule ukamfanyia lile ambalo la kheri analolifanya, kumshajiisha, jaiz. Ukamwambia mtoto ana bidii amehifadhi Qur'an, ngoja nimnunulie kitu fulani kwa sababu hii, jaiz, si haramu. Lakini hivi hivi tu umekaa kitu fulani hapo fulani kwa sababu wampenda sana, haitafaa. Kwa ittaqullaha wa'dilu baina auladikum. Kisha anasema almuallif rahimahullahu ta'ala, wa baada taqbid alhibati wa qabuliha, na baada ya kuipokea zawadi, kuipokea ile hiba na kuikubali, la yahilu rujuu fiha, si halali kurejea, kuirejea. Ushatoa bwana kanzu nimekupa nzuri tu, akaivaa akaipokea yule aliyepewa, akaipokea akaikubali, akavaa kanzu ile ikampendeza, akaona kumbe nzuri namna hii. Baadaye akamfuata, bwana ile kanzu yangu mimi naitaka. La yajuzu, ile ni yake tayari. Lakini umempa hii kanzu hii apewe fulani, ukatoka kidogo, uliporudi bado basi hajachukua, naichukua mwenyewe. Jaiz, maadamu hajaipokea basi itafaa kurudi katika hiba. Lakini akishapokea sio yako tena, kama nzuri kuuzia pia haifai, kwa sababu haifai kurudi katika zawadi. Li hadithi, kwa sababu ya hadithi inayosema al-aidu fi hibatihi, mwenye kuirejea zawadi yake, kalkalbi, ni kama mfano wa mbwa. Kalkalbi ni kama mfano wa mbwa. Mbwa na nini? Yaqiu thumma yaudu fi qai'ihi, anatapika kisha anakula matapishi yake. Amekula mzoga huko akaja akatapika, akamwaga matapishi pale, alafu anaanza kula pale. Allahu almusta'an. Mfano mbaya kabisa huu. Huwa fi ghayat fi albasha'a wadanaa walkhissa. Mfano mbaya kabisa wa mtu mwenye kurejea zawadi aliyoitoa. Mwingine afanya hivyo, bwana, nipe mwenye kitu changu, wewe nikupa kitu fulani, wewe nipe, rudishie mwenyewe, si chako, kwa sababu huyu tayari kashamiliki, ni chake, ana haki ya kuuza na kufanya chochote kile. Wa fil hadith al-akhar, na katika hadithi nyingine, la yahillu lirajulin muslim, si halali kwa mtu muislamu yu'ti al-atiya, kutoa zawadi, kutoa kitu, thumma yarji'a fiha, kisha akirudia, illa alwalid, isipokuwa mzazi, fima yu'ti liwaladihi, katika kile ambacho atampa mtoto wake, isipokuwa mzazi Kwa kile ambacho atampa mtoto wake. Kwa ni haramu kukirejea kitu mtu alichokitoa, lakini mzazi anaweza kukichukua kitu kile kwa sababu mtoto ni milki ya baba, ni milki yake. Wakana nabii sallallahu alayhi wasallama, na alikuwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama yaqbalu alhadiyata wa yuthibu alaiha, alikuwa anakubali zawadi na analipa. Ukimletea zawadi na siku nyingine atakupa zawadi, alikuwa analipa katika hilo. Na hadithi rawahu al-Bukhari, imepokea Imam al-Bukhari. Walilabi an yatamallaka min mali waladihi ma shaa ma lam yadhurra, na inafaa kwa mzazi, kwa baba kumiliki mali ya mwanawe kile anachokitaka muda wa kuwa hatamdhuru. Baba yako anaweza kuchukua mali yako maadamu hutadhuria katika hilo. Akasema hii yangu, nunua simu yako nzuri, akasema hebu niangalie simu. Ah, basi wewe nenda, hii yangu hii. Baba ataka smartphone, wewe umnunulie. Sasa kama nakachukua bwana, hii inachukua mimi sasa. Lihadithi anta wa maluka liabik, kwa sababu ya hadithi ambayo akhrajahu Ibn Majah rahimahullahu ta'ala wa sahahu al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi, aliposema kumwambia yule mtu, wewe na mali yako ni vya baba yako. Inna auladakum min atyabi kasbikum, hakika watoto wenu ni katika chumo zuri zaidi katika machumo yenu. Fakulu min kasbi auladikum, kuleni katika pato la watoto wenu, kwa sababu anta wa maluka liabika. Ma lam yadhurruhu, muda wa kuwa hakumdhuru. Walam yu'tiha liwaladin akhar, na hakumpa mtoto mwingine. Yani usije ukachukua kitu cha huyu mtoto wako huyu ampa huyu, ana viatu vyake vizuri navichukua mimi, alafu hapo hapo wampa wachukua, haitafaa hilo, halitafaa. Yule anaweza kuchukua leti viatu vyangu, umefahamu? Kwa hiyo muda wa kuwa hali kwa namna hiyo haitafaa, lakini baba anaweza kutumia katika mali ya mtoto wake. Kuna duka lako, baba akaja dukani pale akamwambia muuzaji, lete 10,000 hapa. Ah, mwenye lete lete. Au akaingia akafungua drawer akahesabu pesa akachukua akaondoka. Anta wa maluka li abika, maadamu hajatia madhara pale, atatumia vile anavyojisikia, kwa sababu yeye ni chumo lake. Na baadhi ya wanawachuoni wanataja baadhi ya riwaya kwamba imekuja hii kwa kisa. Kuna bwana mmoja alichukuliwa mali yake na baba yake, akalalamika, baba akanungunika, akawa anasema maneno. Kile kisa hakijathibiti kwa sababu riwaya yake ni Abdurrahman ibn Muhammad bin Abdurrahman bin Abi Laila, kisa kile hakijathibiti. Ile imekuja ghadhautuka mauludan wa ultuka yafi'a tu'allu bima udni ilayka wa tanhalu idha laylatun nabatka bisuqmin lam abit lisukmika illa sahiran atamalmalu, mpaka mwisho wake. Kile kisa kile zile abiyat Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala ametaja habari ile katika Irwaul Ghalil kama sijasahau, akataja kile habari na kwamba haijathibiti bado, haijaisha tu.
أو يكن بمرض موت أحدهما.
Wayambaghi kisha akasema ma lam yadhurruhu au yakuna fi au yakun, katika baadhi ya riwaya bimaradhi mauti ahadihima, au kutokuwa au kuwa katika maradhi ya kifo cha mmoja wao. Yani mathalan baba sasa ndo anakaribia kufa, achukua mali yako wewe, kwa sababu akiichukua itahama, itakwenda kwa warithi wengine. Tambua hapana, mwachie mwenye mali yake. Au mtoto huyu katika maradhi ya mauti, baba ataka kuchukua ardhi yako au nyumba yako kinguvu, tambua hapana, mali itahama kwenda kwa warithi, na wengi katika hao warithi. Kwa hiyo hata chukua mali ile. Lihadithi anta wa maluka liabik, kwa sababu ya hadithi anta wa maluka liabik. Wa an ibn Umar marfu'an, pokewa kutoka kwa Ibn Umar radhiallahu anhuma, hali yakuni yenye kuegemezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma haqqu mri'in muslimin lahu shay'un yuridu an yusiya fihi, si haki ya mtu Muislamu ana yeye kitu anachotaka kukihusia, yabitu lailataini, alafu analala usiku mbili, illa wasiyatuhu maktubatun indahu, isipokuwa na wasia wake ni wenye kuandikwa kwake yeye.
Yani si halali wewe una jambo la kuhusia watu kwamba mimi nikifa kufanyike kadha wa kadha, kutoa muongozo mathalan, alafu zapita siku mbili hujaandika wasia huo, si halali. Watu watajuaje? Pengine una amana za watu, wewe umepokea mali za watu na wakati wote unaweza ukafa wewe, hujatoa maandishi. Weka maandishi. Si halali kwa wewe kulala ikapita usiku wa kwanza, usiku wa pili hujaandika chochote kuhusu jambo lile. Au waona kuna jambo la maana kwenye familia yako, lau kama utakufa basi watu watachanganyikiwa, hawatajua cha kufanya. Wewe toa mwongozo kwamba mimi kadha nataka hivi na hivi na hivi, kitu fulani kiende hivi na hivi. Si halali kwako wewe kuacha jambo hili hivi hivi huna wasia. Wajua jamaa zako ni watu wa kufanya mambo ambayo si sawa sawa watu wanapokufa. Usia, mimi nikifa sitaki kitu fulani na kitu fulani. Kwa hiyo kama yule mtu atavunja wasia huo, faman badalahu baada ma sami'ahu fa innama ithmuhu ala alladhina yubaddiluna, yule atakayebadilisha wasia akabadilisha hivyo baada ya kuwa ashausikia wasia, basi madhambi atamrejea yule aliyebadilisha, sio wewe tena. Lakini wewe hujasema kitu, umekaa tu hivi hivi na mambo kama unavyofahamika, mauti wakati wote inaweza kuja. Kwa hiyo wasia lazima uwepo. Kuna wengine waona kwamba akiandika wasia ndo atajiroga mwenyewe, ajifanyia uchimvi, kwa hiyo atakufa haraka. Naweza kuandika wasia alafu nikafa kweli bwana. Ngoja kwanza, utakufa tu, wewe andika wasia. Kuna watu wanauoga wa mauti, andika. Wa fil hadithi inna Allaha qad a'ta kulli dhi haqqin haqqa, hakika Allah amempa kila mwenye haki haki yake. Fala wasiyata liwarith, hapana wasia wenye kuzingatiwa kupewa mwenye mrithi. Kila mmoja akapewa fungu lake na nafasi yake. Sasa wewe usitoe wasia kwamba mtoto wangu au mtu fulani anayekurithi apate kitu fulani. Kuna watu wanafanya namna hiyo. Ukitaka kutoa, kama una nyumba zako, una mambo yako, una biashara zako, waogopea familia yako inaweza kudhulumiwa, wakati una nguvu zako wewe, una nguvu kabisa, basi kama ni watoto wape mali zako kwa usawa kabisa. Wape, mwandikie huyu, mwandikie huyu, wewe chako, mimi sina mamlaka nayo, nitasimamia tu, lakini hivyo vyenu. Lakini usipange mirathi kwamba mimi nikifa fulani apewe kitu fulani, fulani apewe. Wewe huna mamlaka ya kupanga mirathi. Mirathi ishapangwa na Allah katika Qur'an. Kwa hiyo vile utakavyopanga wewe, sisi tutapangua, tutafuata utaratibu uliowekwa na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi lafdhin illa yasha alwaratha, na katika tamko jingine isipokuwa wakitaka warithi. Wayambaghi liman laysa indahu shay'un yahsulu fihi ighna'u warathati, na kunatakikana kwa yule ambaye hana kitu ambacho kitapatikana ndani yake kuwatosheleza warithi wake, alla yusi, kutokuhusia. Vilimali vyako vidogo, warithi wako hawatapata hivyo, na basi usitoe wasia pale ukaanza kuhusia mali yako. Kunatakikana hivyo, waachie warithi wako nao warithi. Bali yada tarikata kullaha liwarathatihi, bali aiache tarika yake, mali yake kwa warithi yote kwa warithi wake, kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innaka, anamwambia Saadi, hakika wewe Saadi, intadhara ma warathataka aghniya, katika riwaya antadhara, innaka antadhara warathataka, hakika wewe Saadi kuwaacha warithi wako aghniyaa ni matajiri au ni wakwasi, khairun ni bora zaidi, min antadharahum ala, kuliko kuwaacha wao mafakiri, yatakafafuna nnasa, wanaombaomba watu. Kuacha warithi wako kuwa wana uwezo ni matajiri ni bora zaidi kuliko kuacha mafakiri sasa wakawa wanawaombaomba watu. Muttafaqun alayhi. Wal khairu matlubun fi jami'i al-ahwali, khairi ni yenye kutakiwa katika hali zote. Yani mtu atakiwa afanye khairi katika hali zake zote, hali akiwa yuko mzima, hali ya kuumwa, akiwa bado yuko hai, khairi baada ya kufa, hali khairi katika wakati wa ujana, khairi katika wakati wa uzee, khairi katika hali ya utajiri, khairi katika hali ya ufakiri. Hali zote hizo, subiri mpaka dakika ya mwisho, sasa roho itaka kutoka na utakufanya khairi. La, fanya khairat, jitolee katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, falakal ajru wal mathuba inda Allah. Kwa hiyo tumemaliza kitabu al-buyu'i, lakini kwa tabu, bishiqqi al-anfus, kwa sababu wakati umekwenda karibu saa 3 sasa, tumelazimisha كم اليوم؟ 5 هذه الليلة من شهر رجب مضر سنة 40 و400 بعد الألف من الهجرة.
موافق ب 12/3/19 بعد الألفين الميلاد. نسأل الله لنا ولكم التوفيق والسداد.